Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tunataka kuzungumza habari ya miujiza ya bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo, twakumbushana tu baadhi ya miujiza ya mitume waliomtangulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullah Saleh alayhi salam alipewa muujiza wa ngamia. Mtume Isa alayhi salam alipewa muujiza wa kuponyesha watu, bal kuna riwaya pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliwahi pia kupewa muujiza ya kuhuisha mwanadamu. Sio mara zote, lakini kuponyesha, hii ndio iliyodhihiri. Mtume Musa alipasua bahari. Alipokuwa Nabiullahi Musa yuwatoka yeye na watu wake, wafuasi wake, wakenda wakawa wanatoroka pamoja, wengi mno hao, wakakabiliana na bahari. Wafuasi wake Nabiullahi Musa wakamwambia Musa kuwa Firauni yule anakuja. Naam, wakiangalia wanamuona Firauni na jeshi lake, wakaambia kuwa atatudiriki. Akasema kalla inna ma'iya rabbi. Sikiza vizuri, asema haiwezekani, mimi naye Mola wangu. Mola siku zote unapokuwa wewe muamini Allah atakulekeza katika jambo. Musa akapasua bahari. Musa alikuwa na fimbo. Fimbo hiyo katika miujiza yake ilikuwa akiitupa, akiiteremsha chini, inageuka kuwa nyoka. Bal aliwahi kwenda kwa Firaun, alipomwonyesha miujiza hiyo ya hiyo fimbo, akaambiwa kuwa huo ni uchawi. Sasa tuweke siku ambapo tutakukusanya wewe Musa, tutaleta na wachawi. Naam, ikafika hiyo siku, wakaja wachawi nao wakatupa hizo fimbo zao. Musa alipotupa fimbo yake iliwameza wote wale nyoka wengine wadogo wadogo, wale wachawi wengine, wakamwamini Musa hao wachawi. Hivyo alivyokuwa akifuatiwa na Firaun, Musa akapiga kwa ile fimbo yake bahari, bahari ikagawanyika sehemu mbili, yani ilipasuka bahari. Nabiyullahi Suleiman alayhi salam alipewa miujiza ya kuweza kuzungumza na wanyama na wengineo. Aliwahi kumsikia mdudu chungu chini, Nabiyullahi Suleiman yuwapita na jeshi lake na wafuasi wake, mara anamsikia mdudu chungu akiwaambia, akiwapa amri, akiwapa nasiha chungu wenziwe kuwa haraka, ingieni majumbani mwenu, au Suleiman na jeshi lake na watu wake litawaponda ponda kuwasageni na kuwakanyaga. Wahum la yash'urun, wale jeshi ikiwa ni hao farasi waliokuwa wamepandwa, waliokuwa na Nabiyullahi Suleiman hawakusikia ile lugha. Nabii Suleiman anamshukuru Mwenyezi Mungu na anatabassam kwa kauli ya yule mdudu chungu. Bali mdudu hudhud, huyu ni aina ya tair, alikuwa hayuko, alikuwa anajua kila mnyama Nabiyullahi Suleiman. Siku hiyo akachelewa, asema akija huyu lazima awe na udhuru au tutamuadhib. Anatokea Hudhud, anamwambia leo nimeona jambo ambalo wewe hulijui. Anamwambia Nabiyullahi Suleiman, anawaeleza habari ya huyo mfalme Balqis, mwanamke ambaye amewatawala watu wanaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni katika miujiza ya Nabiyullahi Suleiman, alikuwa aweza kuzungumza na wanyama. Na tunavyosema miujiza ni Mwenyezi Mungu ndio ambayo anamjalia yule mtume wake kuweza kulifanya. Pengine suala, nini muujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwanza kabisa, muujiza mkubwa wa mtume wetu Muhammad ni Al-Quran, Al-Furqan, Al-Kitab. Ni hii Qur'ani iliyoko mbele yetu. Kila herufi, kila neno, kila aya, kila sura ni ya Mwenyezi Mungu. Kila neno lililoko kwenye Qur'ani ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kauli ya kiumbe, si kauli ya mtume, si kauli ya malaika. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kudra zake alijalia afunzwe Jibril, Jibril na akawa yuateremka yuaja kumsomea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe amejalia kwa kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha hii dhikra ambayo ni Qur'ani, na sisi ndio ambao tutaihifadhi hii Qur'ani. Iko katika hifdhi ya Mwenyezi Mungu. Vitabu vilivyobakia vyote ya imma vimeongezwa baadhi ya maneno au kupunguzwa baadhi ya maneno, au pengine takriban kitabu kizima kimetiwa tashwishi, ila Al-Qur'an kama ilivyoteremka zaidi ya miaka 1400 iliyopita ni Qur'ani hii hii. Katika miujiza ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kupasuka kwa mwezi, maji kuchuruzika katika pacha ya vidole vyake, kuongezeka chakula kidogo kuwa chingi, jiwe kumsalim. Bali mtume alisema hata kabla haja Teremshiwa Qur'ani kabla ya kuwa mtume, alikuwa akipita pahali akisema Maka kulikuwa na majiwe yalikuwa yakimsalimia. Aliwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchinjiwa kondoo. Kondoo yule ikawa ametiwa sumu. Basi alipokuwa Mtume tena yuanza kuula, ule mguu ulitamka ukamwambia kuwa mimi nimetiwa sumu. Mti uliweza kutembea na kumfikia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kondoo tasa kumfanya atoe maziwa. Aliwahi alipokuwa katika safari ya hijra, yeye na Abu Bakar njiani walipokuwa wanaenda Madina, walifika sehemu ambapo kuna hema la Abu Ma'bad na Ummu Ma'bad. Abu Ma'bad mwenyewe alikuwa hayuko, ikawa yuko huyu mama. Wao wamechoka, wana njaa, hakuna chakula. Wasema hakuna chakula, kuna maji, kuna kondoo hapo, ni mgonjwa, amekonda. Kamba yule hatuwezi kumkamua maziwa. Sema yule hawezi chochote, amekondeana. Sema twaweza kumchukua. Mtume atakuwa idhni, akamchukua akampapasa ile sehemu ya maziwa, kilugha ya kikwetu sisi twasema matiti. Akamsomea bismillah ya kafura, akaanza kumkamua, akaomba chombo, chombo kikajaa, akaomba na chombo chingine, wakaondoka. Abu Ma'bad akija aona kuna maziwa hapo, amuuliza mkewe, nani aliyekuja? Amwambia kumekuja mtu wa ajabu hapa, mtu ana nawir, mtu ajua kuzungumza, mtu wapenda umsikize anapozungumza, mtu ana hishma, mtu ana adabu. Amemchukua huyu kondoo wetu, amemshika kumpapasa, yamefura, yametoka haya maziwa. Amwambia huyo si mwingine isipokuwa ni huyo ambaye Makureish wanampiga vita, basi ni mimi pia nafunga safari, nitakwenda mpaka nimfikie na mimi nisilimu. Sallu ala rasulillah. Qatiba bin Nu'man, jicho lake liliwahi kutoka, Mtume aliliregesha kwa mkono. Sayyidina Ali bin Abi Talib siku hiyo alikuwa hayuko. Mtume akauliza, yuwapi Ali? Akaambiwa Ali anaumwa, jicho linamuuma. Akasema mwiteni, akaitwa. Akija Sayyidina Ali hapo, Mtume akalitemea lile jito. Jito lilikuwa limevimba, lile jicho likarudi ile hali iliyokuwa, yani ikiwa kulikuwa na maumivu yoyote yaliondoka, ikiwa kulikuwa kumevimba kukaondoka. Kabla ya vita vya Badr, Waislamu na mushrikin, Mtume alikuwa akisema hapa ndipo watakapokufa watakaomshirikisha waliokuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, bali alikuwa akiwataja kwa majina. Aliwahi kusema kuwa Furs na Rome mali zao zitaangukia mikononi mwa Waislamu. Alieleza kuwa mmoja katika wajukuu zake ambaye ni Hassan ibn Ali atapatanisha makundi yaliyokuwa yakikhtalifiana baina ya Waislamu, na lilikuwa hilo.
Alibashiri siku aliyokufa Najash wa Ethiopia. Halikadhalika akaeleza siku ya kuuawa kwa Al-Aswad Al-Ansi akiwa yuko Yemen. Alibashiri kutekwa sehemu za Turkia, Iraq na Syria. Alieleza kuwa Ammar ibn Yasir atauawa na wavamizi, na hapo taifa la Kiislamu litagawanyika katika makundi, madhehebu na kupigana baina ya wao kwa wao. Mmoja katika masahaba ambaye anaitwa Ruwaif bin Thabit, Mtume alibashiri kuwa ataishi muda mrefu na ikatokea hivyo. Alibashiri pia alieleza kuwa kutatokea sehemu fulani moto mkubwa kutoka sehemu ya Hijaz, yakawa hayo. Alifahamisha kuwa Thabit bin Qais ataheshimika na kusifiwa na atakufa kama shahid pia, na yakawa hayo. Alibashiri na kueleza misukosuko ambayo atakayoyapata Sayyidina Uthman, na yakatokea. Aliwaeleza wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni katika miujiza ya Mtume. Aliwaeleza wakeze kuwa aliyemwepesi wa kutoa sadaka kati yenu ndiyo atakayenifuata mwanzo baada ya kufa kwangu. Awaeleza wake zake, atakayekuwa mwepesi, yani ambaye amezoea kutoa sadaka kwa wingi, ndio atakayekuwa wa kwanza kunifuata baada ya kufa kwangu. Aliyekufa mwanzo akawa ni Zainab binti Jahsh radhiallahu anha. Huyu ndio kati ya wake wa Mtume aliyekuwa mwepesi wa kutasadaq, na ndiye aliyekufa mara tu baada ya bwana Mtume kufariki. Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mtume alimweleza kuwa atakuwa tajiri na atakuwa na watoto wengi na ataishi muda mrefu, umri mrefu. Inafahamishwa kuwa Anas aliishi zaidi ya miaka 100, na ikawa katika Ansar, watu wa Madina, hakuna aliyekuwa tajiri zaidi yake. Aliomba kabla ya Umar ibn al-Khattab kusilimu, kulikuwa na Umar wawili. Aliomba mmoja kati ya Umar asilimu kwa kuupa nguvu Uislamu, ikawa ni Saidna Umar ibn al-Khattab alisilimu na Uislamu kushika nguvu. Kuna wakati kulikuwa na baridi kali sana, ilishtadi baridi. Akamtuma Hudhaifa kwenda kufanya upelelezi akiwa hana nguo nzito za kumzuia baridi. Mtume akamwombewa awe hahisi baridi. Ikawa kipande chote hicho alichotumwa, kipindi chote hicho alichotumwa, baridi inavuma, naye kutohisi kabisa. Alimwombea Ibn Abbas radhiallahu anhu, radhi zimfikie. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwombea Ibn Abbas awe ndiyo kigingi cha elimu, ikawa hivyo. Aliomba mvua kunyesha wakati wa ukame, na wakati anaomba hayo kulikuwa shwari, mawingu kutoonekana, na mara tu alipomaliza dua yake mawingu yalijikusanya na mvua kuanza kumiminika. Aliwaombea Abu Talha na mkewe Umm Sulaim waruzukiwe kizazi chema pale walipokutana katika usiku Matokeo yake alizaliwa Abdullah na Abu Talha kupata watoto wengine 9 na wote wakawa wasomi. Na miujiza ni mengi ya mtume wetu Muhammad, na sisi twamuomba Allah jalla jalaluhu, kauli ya mwisho kwetu iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.